Nguvu na ustadhi wangu Saidi hapa. Hebu nione kama kuna mtu ako na swali. Mkristo yoyote ambaye anasema mimi niko na swali, naomba akaribie hapa. Hebu Waislamu niwaone, Waislamu Pengine hata Wakristo wako hapa.
Waislamu.
Ah, kumbe tuko wengi. Hebu Wakristo wanaompenda Bwana Yesu, wale ambao wanasema mimi siogopi chochote, Yesu nampenda. Yesu anasema katika Petero wa kwanza 1:15 nafikiri. Hebu soma.
Ikiwa mtu ni Mkristo,
Ikiwa mtu ni Mkristo kweli, Mkristo hufai kuona haya,
basi asione haya, bali amtukuze Mungu kwa neno hilo.
Kubali umtukuze Mungu kwa jina hilo. Ndio maana sisi tunampenda Yesu wala hatuoni haya, na tunaambia watu makusudi kabisa tunampenda Yesu, ni ndugu yetu, sio Mungu bali ni nabii wa Mungu. Na tunasema wazi, jua hata ijazama. Hiyo ndio kumpenda Yesu. Ndio maana Yesu anasema atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele ya Baba, atakayenikataa mbele ya watu nitamkataa mbele ya Mungu Baba. Hii ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa hivyo Wakristo niwaone kwa ishara ya mkono, msiogope. Mimi siwezi kuwadhuru wala siwezi kuwatukana, mimi nasoma tu maandiko. Hebu naomba Mkristo ambaye ni shujaa aje anisalimie. Dada yangu na ndugu yangu, njoni mnisalimie. Njoo nisalimie ndugu kama ni Mkristo. Wala usiogope, tunazungumza maneno ya Mungu. Dada yangu huyu amekuja, Mungu ambariki, na katika kila hatua anayetembea Mwenyezi Mungu amlinde.
Amina.
Hebu kaa pale, ongea pale.
Kuja umsalimie na hii maiki.
Ndugu yetu mwingine pia, babangu, kama una swali kaa pale, usisimame hapo katikati. Hii basi ikipita hapa inaweza ikakuangusha, alafu uende uambie watu mkutano wa Waislamu yuko na nuksi, kumbe ni wewe umesimama mbele ya gari. Kaa hapo kama una swali kwenye kiti babangu. Dadangu kaa tu kama unaweza ukakaa. Karibu wewe. Habari yako dadangu?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Christine.
Christine. Mimi naitwa Muhammad, mimi ni Muislamu. Na wewe ni dini gani?
Mimi ni MSD.
MSDA, Mkristo bila shaka, au sio?
Amen.
Seventh Day Adventist Church ni kanisa ambayo ina heshima kubwa sana kuliko baadhi ya makanisa mengi na inafuata sana Agano la Kale kuliko Biblia Wakristo wengine wote.
Yes.
Wanafuata sana mambo ya Sabato. Ilianzishwa katika nchi moja ya Marekani inaitwa Michigan, America, na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Helen Gould White mwaka wa 1854. Ukweli ama uongo?
Ndio.
Karibu sana dada yangu.
Asante.
Aya, uko na swali gani leo kwa Waislamu?
Sina lolote.
Hauna swali kwa Waislamu? Nikuulize swali moja dada yangu.
Ndio.
Asante. Musa, si unamwamini alipewa Taurati na Mungu?
Ndio.
Na anashika sheria za Mwenyezi Mungu, si ni ukweli?
Ndio.
Musa alikuwa Mkristo ama Muislamu?
Nadhani ni Mkristo.
Unadhani alikuwa ni Mkristo? Ili umjue Mkristo na ili umjue Muislamu, wewe ni mtu una akili zako na macho unaona, si ndio?
Ndio.
Ukiona mtu unaweza ukajua huyu ni Muislamu.
Yeah.
Ukiona mtu unaweza ukajua huyu ni Mkristo, si ni ukweli?
Ndio.
Unaweza ukajuaje Musa ni Muislamu na hatujamuona?
Kwa matendo.
Kwa matendo. Asante sana. Matendo gani ya Musa inakufanya ujue ya kwamba huyu ni Mkristo? Ni kitu gani ambayo Wakristo wanafanya? Moja tu katika Biblia nzima. Mimi nikipata moja hata sikuitishi ya pili. Moja tu nikipata mimi nakuwa MSDA leo. Najua tabia zote za WSDA. Najua kuna vitu hawakuli. Najua kuna vitu hawafanyi. Najua yote. Najua kwamba siku ya Jumamosi sifai kuwasha moto. Nitapika vitu vyangu siku ya Ijumaa, nitaweka kwa fridge, nitakula hivyo hivyo hata kama ni baridi, kwa sababu Mungu wangu amesema hivyo. Si ni ukweli? Hiyo ndio imani ya KSDA. Naitwa Seventh Day Adventist Church. Marafiki wangu wengi ni ma SDA. Kiangalia YouTube hapa tunafanya nao debate sana mapasta wakubwa. Na wote mwisho wanashindwa kutetea Ukristo mpaka mwisho. Lakini wewe leo, hebu nipatie tu andiko moja kama unajua, ama mimi nikupe moja nikuonyeshe Musa alikuwa Muislamu kwa Biblia.
Sijakuelewa.
Nikupatie moja.
Ndio.
34:8 kitabu cha Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka.
Ndiyo.
34 Mstari wake ni wa 8.
8. Ndiyo.
Kitabu ni cha Kutoka hii hapa.
Wewe anza Walawi 16:3 itakuwa mzuri, alafu tutarudi hiyo baadaye.
Kitabu ni cha Walawi.
Walawi 16:4.
16:4. Safi kabisa nikamate.
Aha.
Inasema
Ndiyo.
Ataivaa ile tatu.
Anza tatu wajue ni nani.
Sawa. Haruni ataingia katika patakatifu.
Naam. Hebu mpe kwanza kama anamjua Haruni. Unamjua Haruni?
Namsikia kwa Bible.
Ni ndugu yake nani? Musa.
Musa.
Walikuwa wanamtumikia wote Mungu wawili, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Inazidi na kusema ataingia na vitu hivi.
Ndio. Ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Hapa ni sehemu takatifu. Endelea.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kwanza atavaa kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Suruali za kitani ni kama hizi ambazo zinavaliwa chini ya kanzu. Endelea.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Kuna mshipi iko hapa, kuna mshipi iko hapa kama kamba, sio ile mshipi ya kawaida ya ngozi ambayo itakuwa ni ya kitani, maana yake itakuwa ni ya kitakatifu. Twende.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ya kofia ya kitani ni kama hii, inaweza kuwa nyeupe, nyekundu, nyeusi, lakini ndio ya kitani kama hii. Endelea.
Na hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Na hayo ndiyo mavazi matakatifu. Kwanza hii ndiyo mavazi ya Musa na Haruni. Baada ya kuvaa yale mavazi 34:8 kutoka, wanaenda wanafanya nini?
Inasema
Hii ndiyo mavazi ambayo ukitaka kuwa mtakatifu unavaa. Anavaa kanzu, suruali za kitani, kofia za kitani na mshipi kiunoni mwake. Twende vitu.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka ni lugha ya Kiaramaik. Aramaic na Kiarabu ni mandugu. Arabic na Aramaic. Arabic wanasema rukuu, maana yake kuinama. Aramaic wanasema karaka, maana yake kuinama. Endelea.
akainamisha kichwa chake,
Kisha Musa akainamisha kichwa chake. Hii ndiyo kichwa chake. Endelea.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Mpe. Kumbe tunaambiwa Musa katika kumwabudu Mungu anaenda kwenye patakatifu pa Mungu, anavaa nini?
Yesu.
Na anavaa nini?
Ndio.
Na suruali za kitani, sawa? Ili kumwabudu nani?
Mungu.
Leo dada yangu, ukimuona mtu amevaa kanzu, amevaa kofia, ameenda katika nyumba takatifu, akainamisha kichwa yake akapeleka mpaka chini, wewe na akili ambaye Mungu amekupatia utajua ya kwamba huyu ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, Musa bila wasiwasi alikuwa nani?
Muislamu.
Twende kwa Yesu. Unamwamini na Yesu pia?
Ndio.
3:13 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Aya, niko na mwalimu wangu, ukisoma hiyo andiko nataka akuje afanye mambo hapa kidogo. Mimi nimechoka na mimi nataka nikunywe maji kidogo.
Aya, Luka 3:13.
Ndio.
Ninayo mwalimu wangu.
Ndio.
Hii hapa inasema.
Naam.
Inasema hivi. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Naam. 14 hapo ni kwa maskari, enda kwa wananchi. 14 nafikiri.
Askari nao. Aya, basi watu walipokuwa wakigoja.
3:16 Luka. Uko 14 hebu.
Luka 16. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza.
4:16 naambiwa hapa.
Aya, safi. Inasema
Wewe ukiona kompyuta imeingia hera nisaidie. Hizi vitu zinapotea wakati mwingine.
mapito mapya pia tunasoma.
Ndio.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Naam, 4:14.
4:14.
Yesu
Sio nne. Najua ni 3 Luka bwana. Najua ni 3 mwenye kanzu mbili.
3:11. Inasema
Najua ni 3 Luka. Unanichanganya bure.
akawajibu akiwaambia,
Yesu anawajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
mpe. Hizi ni mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Kanzu inajua inakaaje?
Ndio.
Hapa nani amevaa kanzu kati ya mimi na wewe?
Ni wewe.
Yesu anatuambia ukiwa na kanzu ngapi umpatie asiye na nini?
Mbili. Na kanzu.
Mimi leo nikifuata mafundisho ya Bwana Yesu nikuletee kanzu moja upelekee ndugu yako. Sawa eh? Mfano tu, mfano sikupei, ama umpelekee bwanako.
Ndio.
Umwambie hii ni zawadi ambayo Yesu alitufundisha. Nimekuletea kanzu kutoka kwa Muislamu. Akivaa ile kanzu Jumamosi, kwa sababu wewe unaenda Jumamosi najua. Jumamosi akitoka amepiga marashi vizuri, Ameng'ara, amevaa kofia yake kama hii, kama vile Biblia ilivyosema, alafu ametembea kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, mpaka kwa kanisa kwa watu wote watamwangalia, watasema bwana ya fulani amekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Hiyo ndio inaitwa practically following Jesus, sio kwa mdomo tu, ni practically. Kama kitu Yesu hakufanya, wachana nayo, hautapata dhambi. Kama kitu Yesu alifanya, fanya, utapata thawabu kwa Mungu, si ni ukweli? Hiyo tu ndio tunataka. Na ukitaka kupata uzima wa milele unafanya kitu ngapi? Moja tu, 17:3 Yohana. Usifanye vitu ya pili. Hiyo ndio uzima wa milele. Alafu nikuja nikufundishe, usiende Jumapili, kuja Jumaa. Kwa Biblia inasema hapa, achana na Jumapili, enda Ijumaa. Na Jumamosi achana nayo, enda Ijumaa. Na nitakuonyesha kwa nini Mungu alikataa Jumapili katika Agano la Kale, Jumamosi katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Alafu nikupe ruhusa uende ukasikilize mafundisho. Ehe.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Na uzima wa milele ndiye huu. Ukitaka uzima wa milele ni hii. Yesu anasema kabisa, ehe.
wakujue wewe
Kwanza lazima umjue yeye,
Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee. Ukisikia wa pekee, mfano ukisikia mimi niko pekee kwa nyumba, maana yake sina mke, sina mtoto, sina ndugu, sina rafiki, niko peke yangu. Ndio Mungu alivyo. Hakuna mke, hakuna mtoto, hakuna msaidizi. Ukiona Mungu anasaidiwa, maana yake kuna kitu hawezi. Lakini Mungu hasaidiwi kwa sababu kila kitu anaweza. Umenielewa sijui? Mungu ana watumishi wake ambaye anawatuma. Anawaambia fanyeni hivi kwa amri yake. Yeye ni boss. Yeye ndio wa pekee tena
wa kweli.
na tena huyo Mungu ndio wa kweli. Ukimwona Mungu ana mtoto kidogo. Kwa sababu kwa nini tunakuwa na watoto? Kwa sababu kuna siku tutazeeka, watoto wetu watatusaidia, si ni ukweli? Tukikuwa wagonjwa wanatupeleka hospitali. Mungu hazeeki. Watoto wa kazi gani? Hahitaji mtoto. Mungu anahitaji viumbe wake, amewaumba kupitia udongo alivyofinyanga, akapuliza roho, tukawa viumbe. Endelea.
Inazidi na kusema na Yesu Kristo
Na ukitaka kupata uzima wa milele lazima ujue Yesu Kristo ni mtume aliyetumwa na Mungu, sio mwana wa Mungu.
uliyemtuma.
Hakuna hiyo andiko kusema ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu unapata uzima wa milele. Hakuna. Unaamini Yesu ni mtumishi wa Mungu na unaamini Mungu ni mmoja na ni wa pekee. Hiyo ndio uzima wa milele. Ndio maana ukitaka kuwa Muislamu unaambiwa unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Maana yake naamini Mungu ni mmoja wa pekee na wa kweli. Na naamini kwamba Yesu na Muhammad na Ibrahim ni watumishi tu wa Mungu. Hiyo ndio Uislamu. Na leo watu ambao ndugu zetu wa Kristo, dada yangu, wanakwambia ili ukuwe msafi ama ili uokoke unatakiwa kuingizwa katika maji kubatizwa. Si ni ukweli? Angalia Yesu anasemaje, ili ukuwe msafi unabatizwa ama hubatizwi? 15:3 Yohana hapo.
Inasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nyinyi mnakuwa safi kwa sababu ya lile neno aliyotuambia ya kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Hiyo ndiyo shahada ya Kiislamu. Hiyo ndio Muislamu anakuwa msafi. Ni neno inakufanya ukuwe msafi, sio maji. Yesu hakuwahi kubatiza wala hakuwahi kubatizwa. Hakuwahi kubatiza kwa sababu yeye mwenyewe alisema sikubatiza. 4:2 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Na hakuwahi kubatizwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayebatizwa kwa mujibu wa Wakristo ni mtu mwenye dhambi, na Yesu hana dhambi. Si ni ukweli? Yesu ako na dhambi? Hana. Sasa anabatizwa ya nini? I make sense? Twende vitu 15:3.
Ameshtuka na hiyo ni mpya.
Mpya Biblia hiyo hapo ya kawaida tu, unaweza enda kusoma nyumbani. Tunafundishana wala sio, ni maandiko tunasoma. Twende vitu.
Inasema lakini Yesu mwenyewe
Lakini Yesu yeye mwenyewe,
hakubatiza.
umeona? Yesu hakuwahi kubatiza. Kama ingekuwa mzuri si angebatiza?
Si angewafanya watu wakiwa wasafi wafike kwa Mungu? Lakini yeye anaambia sio kubatiza, neno ndio inakufanya unakuwa msafi. Unasema unaamini Mungu wa kweli wa pekee na Yesu ametumwa na Mungu. Hiyo ndiyo imani sahihi ya Kiislamu. Ndio msimamo wetu kupitia Yesu kupata uzima wa milele ni kuamini Yesu ni mtume wa Mungu na Mungu ni mmoja wa pekee. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Mpe dada yangu.
Ana.
Mpaka hapo kwenye mafundisho yangu kuna kitu hujaelewa tukufundishe vizuri? Ama uko na swali ambayo usiogope, hata kile ambacho nimesema ya kwamba Yesu sio mwana, uko na uhuru wa kuniambia kwa nini hii andiko inasema hivi kama nyinyi mnasema hivi. Ni uko na uhuru, sema tu.
Lakini sinaamini kuwa
Kuna swali pale nyuma.
Kaa hapo, uko na swali eh? Haya.
Yesu alibatizwa na Yohana.
Yesu alibatizwa na Yohana, si ndio?
Yeah.
Alibatizwa na Yohana kwa nini?
Sijui. Sasa wewe ndio utanieleza.
Haya, nataka tufundishane kuhusiana na ubatizo wa Yesu.
Kwa vile alikuwa msafi.
Sawa eh? Kidogo. Kijana wangu nitakupatia maiki dakika kidogo. 2:13 Mathayo. Sikiliza hii andiko taratibu, alafu tunaenda tumjue kama Yesu alibatizwa ama hakubatizwa.
Haya, Mathayo 2:13.
Ndiyo.
Swafi ninayo.
Ehe.
Hii hapa inasema 13 mstari wake inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ehe. Hapa sasa nakufundisha Yesu akiwa mdogo ako katika Bethlehemu ya Uyahudi. Mungu anamtuma malaika, anamwambia nenda kwa Yusufu, ambaye Yusufu alikuwa ni mchumba wa Mariamu, si ni ukweli? Wakamzaa mtoto anaitwa Yesu. Endelea. Nisikilize vizuri utanielewa kwa nini Yesu hakubatizwa. Yesu na Yohana hawajawahi kukutana.
akasema,
Twende Biblia hiyo, sio Qur'ani. Ehe.
ondoka umchukue mtoto na mama yake,
Mungu anamwambia Mariamu na Yusufu, ondoka umchukue huyu mtoto Yesu uondoke naye. Endelea.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
Uende nayo Misri, ukae kule Misri mpaka siku nitakwambia urudi. Endelea.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kwa maana, kwa sababu kuna mfalme anaitwa Herode anataka kumuua Yesu akiwa mdogo. Mungu anamwambia Yusufu na Mariamu, chukueni mtoto, tokeni Bethlehemu Jerusalem, endeni Misri. Ni distance kama ya siku nzima, wakatoroka. Endelea.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode.
Ehe. Ndiyo. Akakaa huko hata alipokufa Herode. Sasa tulia hapo kwenye kuenda 19 hapo hapo, usiende mbali.
19 inasema hata alipofariki Herode,
Ndiyo. Hata alipofariki Herode,
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto. Ukisoma kama wewe ni msomi kidogo wa Biblia ama ushawahi kusikia habari za Ukristo, Yusufu alipokuwa Misri, Herode, Yohana Mbatizaji alikuwa gerezani, si ni ukweli? Yohana Mbatizaji alikuwa gerezani. Akatokea binti Herodia, akakuja akacheza, akadance mbele ya watu na Herode na mfalme. Watu wakafurahi. Mfalme akamuuliza Herodia yule mwanamke, nikufanyie nini ili ufurahi? Yule mwanamke akasema, niletewe kichwa cha Yohana Mbatizaji katika bakuli. Mfalme akatuma watu wawili wakaenda gerezani wakamkata Yohana kichwa akiwa gerezani. Wakati huo Yesu ako Misri ametoroka asiuliwe. Akaletewa kichwa, wakakunywa mvinyo. Endelea sasa.
Inasema hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
Herode sasa aliyemuua Yohana amekufa. Alipokufa Herode, ndio malaika akarudi tena Misri kwa Yesu. Akamwambiaje?
katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
Akamwambiaje? Ondoka, mchukue mtoto na mama yake,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
urudi sasa nchi ya Israeli, kwa sababu
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
wale walitaka kumuua wamekufa. Herode alimuua Yohana. Baada ya kumuua Yohana ndo akakufa. Kati ya Herode na Yohana aliyekufa mwanzo ni Yohana. Ndio Herode akaja akafa. Yesu yuko Misri kwa mujibu wa Biblia.
Baada ya Herode kufa, malaika anamwambia sasa mrudishe mtoto. Leo sisi Waislamu tunashangaa Wakristo wakituambia Yohana alimbatiza Yesu. Swali, alifufuka akakuja kumbatiza akarudi, ama ilikuwaje? Ama alimbatiza akiwa mtoto mdogo? Mpe maiki. Umenielewa?
Ndio.
Hii ni Biblia, sijaandika. Ni Yohana, asoma kitabu cha Mathayo 2 kuanzia 1 mpaka mwisho, utaelewa historia yote. Haya, wacha tu huyu kijana naye aulize swali. Habari yako rafiki yangu?
Nzuri sana.
Wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Mimi naitwa Brian.
Brian, karibu sana bwana Brian.
Asante.
Haya, lete swali yako ya leo tu, kama tutaweza tunajibu, kama hatujui tunasema leo hatujui, tunaenda kusoma, kesho tutakujibu. Yaani sio kwamba tunajua yote. Haya, lete swali.
Nataka tusome pamoja, mtusaidie kuelewa Isaiah ama Isaiah 9 mstari wa 6.
Yeah. Haya, 9:5. Haya, twende 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme upo begani mwake. Twende vitu baba, 9:6.
Aya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Tumepewa ehe, ehe, ndiyo, safi, ndiyo, mpe. Ehe,
Kwa Kiswahili imesema baba. Kiswahili inasema baba wa milele. Baba wa milele ni nani?
Baba wa milele sijui ni nani?
Mungu ni nani?
Mungu. Mungu ni mwenye enzi aliyeumba mbingu na nchi.
Kwa tabu tuko nawe hapa, acha tusome kwa Kizungu uone.
Aya, soma.
Kiingereza, Kizungu yote moja.
Haina shida, soma yote tu. Hapa tunafundishana, hatupingani. Nikikwambia sijui baba milele ni nani, nataka kujua kama unajua unachouliza, ndo nijue nitakujibuaje. Sio kwamba sijui, najua Mungu wa milele ni Mungu.
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi niko na swali. Anaitwa Everlasting Father, anaitwa Mighty God, na mnatuambia
Huyo ni nani?
unto us a child is born. Huyo mtoto mgani anazaliwa anaitwa Mighty Father?
Sijui, ndo nataka nijue.
In John nani anazaliwa?
John.
In John chapter 1 nani anadescribiwa hapo?
Huyo mtoto anayezaliwa katika Isaya na John ni watoto wawili tofauti.
Haya, wa Isaiah ni nani?
Wa Isaya, mimi nitakupea mpaka jina yake, uko tayari?
Nipe.
Aya, rudia Isaya 9:6. Si unataka jina?
Aya 9:6 hii hapa inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwanza unatakiwa kujua huyu ni mtoto anazaliwa wakati wa Isaya, sio wakati wa Yohana. Amezaliwa sio atazaliwa. Kiswahili unajua. Na Kizungu inasema for us the child is born, sio the child will be born. Simple English language. Verbs. Sijui twende aje ama ni pronoun, sijui. Mtoto amezaliwa tayari wakati wa Isaya 9:6. Angalia, inasema mtoto amezaliwa. Hapo si uko Isaya 9:6.
Naam.
Sasa turudi penye amezaliwa 8:3.
8:3 inasema, nami nikamwendea huyo nabii, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume.
Safi. Ndiyo. Huyo ndo mtoto mwanamume aliyezaliwa wakati wa Isaya peke yake ndo tuko na record. Aliyezaliwa ni huyu tu.
Kisha Bwana akaniambia,
Kisha Mungu akamwambia
muite jina lake
huyu mtoto muite jina lake,
Mahel Shalal Hashbazi.
akaitwa Mahel Shalal Hashbazi. We nipe mwingine ambaye aliyezaliwa. Haya, mimi najua mtoto aliyezaliwa kwa Isaya ni huyo tu. Hiyo ndio imani yangu na nilivyosoma. We niambie huyo mtoto ni nani na unipe jina, kama vile mimi nimetoa jina na wewe naitoa jina, huyo mtoto anaitwa nani?
Haya, turudi Genesis, Mwanzo.
Haya. Isaya sema.
Not Mwanzo, tuende nini inaitwaje, John, Yohana.
Aha. Aha.
Ndiyo, Yohana 1, hata unaijua bwana.
1:1 Yohana. Haya twende.
Inasema neno alikuwa Ina haja tushinde tukisoma juu kila mtu anaelewa. Neno ilikuwa nani?
Aha. Soma tu iko hapo.
Ndio ile hapo.
Usiandikie mate wakati wino iko.
Wala hata usipate wasiwasi.
Kuna watu hawajui, tunataka kila mmoja afahamu.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Maana kulikuweko, ndiyo, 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 mpe.
Haya, tukienda katika Mwanzo tukiunganisha na hiyo neno,
Kwanza nieleweshe hii inamaanisha nini?
ndio nakupeleka Mwanzo uelewe.
Aha.
Tuende Mwanzo 1.
Moja ngapi? Aya.
Haya, angalia Mwanzo 3
Ngapi? Tatu ngapi?
3 3:8.
Aya, soma 3:8.
Inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Aha. Ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndiyo.
Endelee bado.
Mpe.
Alisikia sauti ikifanya nini? Itembee. Na niko na swali.
Nani alisikia sauti
Adamu amesema alisikia sauti ikifanya nini?
ikitembea?
Akafanya nini?
Sirudia, sijasikia.
Akajificha.
Akajificha,
Haya, Yohana tuliona neno lilikuwa na nani?
Unanichanganya, sijakuelewa.
Sikuchanga.
Nipeleke polepole. Kwa sababu
Ngoja, haya changu peleke pole pole.
angalia. Adamu alisikia sauti ikitembea, si ni kweli? Sawa eh? Akajificha. Mungu akamtafuta, akamkosa, ikabidi amuite, si ni ukweli?
Sauti ikitembea.
Akamuita.
Umesema sauti ikitembea.
Rudia.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini wakati wa jioni,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Adamu wakajificha yeye na mke wake, walisikia huyu ni Mungu anakuja kutembea. Endelea.
Bwana Mungu asiwaone.
Mungu akashindwa kuwaona. Yaani hii si ni fictional character. Yaani Mungu ameumba viumbe lakini ameshindwa kuwaona viumbe, wamejificha Mungu.
Hata
Mungu anaweza jificha kutoka kwa Mungu? It doesn't make sense. Kama tunaweza tukajificha Mungu, siku anataka kutua tutajificha pia. Huwezi jificha Mungu hata ukiniambia ache. Hata mtoto wa class 2 anajua huwezi jificha Mungu. Ndio maana moja katika pasta wa Amerika alisema, if there is the first lie in the Bible ni hii ya kwamba Mungu, watu walijificha Mungu. Huwezi jificha Mungu.
wajificha wapi?
Unajificha wapi Mungu asikuone? Aya, mpe.
Wacha tuendelee. Walisema walisikia neno ikitembea.
Wewe kwanza unaweza jificha Mungu?
Ngoja, wacha kubadilisha sentensi kwanza.
Na sibadilishi, nataka tu nielewe.
Unajua sasa tukianza kuingilia kwa tutakuwa tunaingilia another different thing. Kwa nini wajifiche?
Kwa ngoja, si kwa nini. Kwa nini ina make sense? Pengine walikuwa uchi hawataki Mungu aone. Pengine kwa nini ina make sense? Lakini ile kitu ambayo hai make sense ni kwamba inawezekanaje mtu akajificha Mungu asimuone? Inawezekanaje kwa akili yako? Unaambiwa if you can't explain your point at a point that people can understand you, then you don't know what you are talking about.
Okay.
Yaani kama huwezi elezea point yako watu wakaelewa, inamaanisha wewe mwenyewe hujui unaongea nini. Swali yangu, unawezaje kujificha Mungu asikuone? Simple. Ili tusonge mbele. Huwezi niletea andiko ambayo iko na shida, unataka kutetea kupata nguvu, haiwezekani.
Kwa hivyo ngoja, ngoja.
Haiwezekani.
Ngoje.
Ngoja, haiwezekani.
Ngoja.
Namaliza.
Unasema andiko iko na shida.
Ngoja nimalize.
Niko na swali.
Ngoja nimalize.
Andiko liko na shida.
Kabisa. Shida kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu hakuna hata, hebu muite yule mtoto mwambie jifiche Mungu, atakucheka. Muite tu huyu hapa mdogo.
Sasa.
Mwambie enda jifiche Mungu, atacheka.
Haya.
Haiwezekani.
Nimekuelewa. Endelea.
Haya, tunaenda sasa, rudi kwenye Yohana 1:1. Nikufundishe sasa, twende sasa.
Kitabu cha Yohana.
Wewe umedandia hujui hata Yohana 1:1 inamaanisha nini?
Haya, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Nataka hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Tuelewe sasa hapo. Nikufundishe ama unataka kuongea? Asante sana. Andiko liko wazi, ni kuelewa tu, hatujaelewa. Tunaambiwa, nikupe mfano. Hata Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Ukisoma 13:53 Mathayo. Nikupe mfano ili tuweze kuelewana. Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, na kiti ilikuwa kwa seremala, na kiti ilikuwa seremala. Inaingia akilini? Mpe.
Kwa hivyo unamaanisha pia hili lina makosa?
Nakuuliza tu kama inaingia kwa akili yako. Sio makosa, haina makosa. Hiyo iko sawa.
Sasa ajua
Nataka nikueleweshe neno ni nini. Anaposema alikuwako kwa Mungu anamaanisha nini na alikuwa Mungu ni nini? Pointi yako kubwa,
hata hukunielezea yenye nilikuuliza.
pointi yako kubwa ya kutoa hii andiko, nikuelezee nini?
Haukunielezea kwanza. Mwanzo hukunielezea sauti, utasikiaje sauti ikitembea? Mimi nikiongea na unasikia ikitembea?
Hiyo ndio uongo. Haiwezekani, hata wewe mwenyewe unajua.
Sasa nikuulize, nikiongea ngoja, si ungoje.
Hata mimi nashangaa utasikiaje sauti inatembea.
Sasa wewe nakupa fursa, wewe unipi fursa.
Achukua fursa.
Ah, sawa. Kwa nikiongea unasikia nini?
Nasikia sauti yako.
Hiyo sauti nimetoa nini katika kinywa?
Maneno.
Na hili neno katika Biblia inasema lilikuwa linafanya nini?
Lilikuwa kwa Mungu.
Achana na Yohana, katika Mwanzo lilikuwa linatembea.
Lilikuwa linatembea katika mwanzo.
Na hapa tunapata hili neno lilikuwa na nani?
Lilikuwa kwa Mungu.
Na lilikuwa nini?
Lilikuwa Mungu.
Kwa hivyo
Kwa hivyo neno ni Mungu. Anaenda 14 hapo hapo. Kwa hivyo hiyo neno ni Mungu. Mahali pa neno, mwalimu wangu, weka Mungu.
Na haya, naye Mungu alifanyika mwili
Mpe. Na tunaambiwa Mungu akafanyika nini?
Mwili.
Endelea.
akakaa kwetu,
Na Mungu akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
na sisi tukaona utukufu wa Mungu kama
utukufu kama wa mwana pekee
wa Mungu. Anakuja tena mwana, amebadilika tu kidogo tu sahihi tu, alikuwa Mungu tena amechange tu hapo hapo kwenye 14. Amekuwa tena mwana, sio Mungu tena. Hebu mpe.
atokaye kwa Baba.
Mpe. Na
Katika kitabu cha Ufunuo Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho.
ngoja. Ni andiko. Mimi ndo nimetoa andiko.
Sasa haya, sema
Mimi ndo nakuhoji. Andiko linatuambia, wewe umetuambia neno ni nani?
ni Mungu
Tunaambiwa naye neno likafanyika nini?
mwili.
Maana yake Mungu alifanyika nini? Mwili, sawa? Akakaa
Kwetu
nasi tukaona utukufu wa utukufu kama nani?
wake ni mwana wa Mungu,
Ambaye anatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna mwana na kuna nani?
Si mmesema tena hakuna mwana? Pale mwanzo mlisema namna gani?
Na wewe si umesema huyu mwana ndo Mungu?
Ndio.
Na mimi nataka kukuonyesha kuna mwana na kuna nani?
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna Mungu.
Mtu mmoja.
Hakuna Mungu ambaye anaitwa nani?
Hakuna. Mungu ni mmoja. Yesu.
Andiko.
Haya, angalia hapa. Pale kwa Revelation, kama kuna baba ambaye unasema ni Mungu, si ndio?
Aha.
Ufunuo anatoka na anasema mimi ni mwanzo na mimi ndio mwisho. Kama ngoja, Yesu anaongea.
Nani anaongea kwa ufunuo? Asoma hiyo andiko. Usiseme kwa maneno, soma hiyo andiko. Nikusaidie tu 1:17 Ufunuo wa Yohana. Acha usisumbuke sana, nitakusaidia na andiko unataka.
1:17 Ufunuo wa Yohana.
Nafikiri ndio hiyo.
Haya, nimeshafika. Inasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha. Safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Ndio. Ndio. Na mpe. Si ni hapo unataka? Mimi nakusaidia, I'm very fair.
Okay.
Ufunuo huo anayezungumza ni nani?
Yesu.
Aya, rudia tu hapo hapo. Mpe arudie. Hiyo hiyo moja Ufunuo. Anza moja moja. Ufunuo wa Yohana.
Inasema Ufunuo Kristo
Tunaambiwa hii ni ufunuo wa Yesu Kristo na nani?
aliyopewa Aliyopewa na Mungu.
Na nani? Mpe hapo vipi?
Ati aliyopewa na nani?
Na Mungu.
Haya, mimi niko na swali. Nikisema mimi ni mwanzo,
Wangu Saidi, njoo uzungumza na kijana. Nimechoka kidogo, naomba.
hata nikuulize swali la mwisho kabla uende, tubaki tukiongelea hili.
Aya, ulize ya mwisho.
Lakini njoo, hata nitamuuliza tu yeye.
Aya, asante, umefanya vizuri.
Nikisema mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho, kama kuna aliye pale mbele ambaye ni mwanzo na mwisho, sitakuwa na mdhihaki?
Kama
Kama kuna yule ambaye mnasema ni tofauti na Yesu, na mimi nasema mimi mwenyewe hapa, mimi ni mwanzo na mwisho.
Kidogo tu nimalizie hiyo. Unajua kwa nini nimetoa Ufunuo moja moja? Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ukisikia katika ufunuo yote ni maneno ambayo Yesu alipewa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ukisikia ikisema mimi ni Alfa na Omega, ni Mungu anaongea kupitia Yesu ili sisi tujue, sio kwamba Yesu ndo Alfa na Omega. Rudi shule kijana. Haya, Saidi.
Hey, swali si.
Kijana, Bwana asifiwe. Eh? Bwana asifiwe.
Nataka nikujibu.
Sina kusalimia, si ndio mnasalimiana kanisani?
Wewe Muislamu, mimi Mkristo, sitajibu.
Hautajibu.
Sijui unaabudu bwana mgani?
Oh, haujui naabudu bwana mgani?
Ndio.
Mwalimu, Qur'ani 17:110. Huyo ndio naabudu.
Mimi usinisome.
Tulia, tulia kijana.
Qurani.
Angalia kijana.
Acha nikuulize swali ya 10 niondoke.
Aya, uliza.
Mnasema Yesu niko na swali, Yesu ni Mkristo ama ni Muislamu?
Swali mzuri kabisa, Yesu ni Mkristo ama ni Muislamu? Si ni kweli? Narudi kwako kwanza. Wewe unaenda kanisa gani?
Achana na kanisa, tuko kwa Yesu.
Nakuuliza tu kwa roho safi, si kwa ubaya. Mimi naenda msikiti uko hapo unaitwa Masjid Bilal. Wewe unaenda kanisa gani?
Kanisa achana, twende kwa Biblia. Yesu hakuhubiri kanisa, sitahubiri kanisa.
Haya, sawa. Wacha tuone Yesu alienda wapi. Sawa. Mwalimu, kitabu cha Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6 inasema, akaenda Nazareti,
14:6. Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti 14:6 Yohana mwalimu.
hapo alipolelewa. 14:6. Safi. Kitabu ni cha Yohana.
Cha Yohana.
Safi, hii hapa inasema hivi.
Ehe.
14 mstari wake ni wa 6.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndiye njia na kweli na uzima, mtu ila Mpatie maiki rafiki. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kufika kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kufika kwa Baba ama hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Wewe siku ya Jumapili ama Jumamosi unaingia nyumba gani? Kanisa ama msikiti?
Kanisa.
Asante. Mimi na mimi wapi?
Msikiti.
Na hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Mwalimu, kitabu cha Mathayo 4:23.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mstari wake wa 23 ninayo, inasema, Naye Yesu alikuwa akizunguka
4:23. Inasemaje? Naye Yesu alikuwa akizunguka
katika Galilaya yote,
Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote Sikiliza kijana, Yesu akifundisha
akifundisha katika masinagogi yao.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Mpe maiki. Rafiki, mimi Ijumaa, Jumamosi naingia msikitini, sawa? Wewe Jumapili na Jumamosi unaingia wapi?
Kanisani.
Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Kwa hivyo mimi na wewe, Yesu akiwa mbele, tunaenda 1, 2, 3, tutajikuta mimi na wewe na Yesu tumeingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Kulingana na kitabu gani? Kulingana na kitabu gani?
Biblia.
Very good. Biblia inadanganya ama nasema ukweli?
Mimi niko na swali.
Tulia kwanza ndio nakujibu lako.
Wakati hii ambao unaniambia sina
Tulia kijana, tulia, usitoroke.
Natoroka wapi na
Nimekutolea katika andiko, Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Je, wewe umesoma Biblia miaka mingapi?
Nini hiyo?
Biblia umesoma miaka mingapi kijana?
Kwa nini?
Nakuuliza ndio nijue umesoma miaka mingapi?
Biblia nimesoma miaka 5.
Miaka 5. Very good. Katika hiyo miaka 5 umewahi sikia jina sinagogi?
Kawaida si.
Kawaida, very good. Je, uliposikia maana ya jina sinagogi, nini maana ya sinagogi?
Sinagogi si mahali ambapo alikuwa anaenda kuabudu.
Very good. Mahali ambapo alikuwa anaenda kuabudu, sawa?
Aha.
Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi. Sinagogi ni Kiswahili ama ni Kiyahudi?
Inakaa kukuwa translated from Hebrew.
Sawa, wewe na Biblia ni ukweli?
Biblia kweli.
Mwalimu, nifungulie kitabu cha Biblia ukurasa wa 1129 katika neno la nne, nini maana ya sinagogi?
Namuonyesha kabisa mwalimu wangu.
Muoneshe jisomee.
Wala sina choyo, sina choyo kabisa na yeye.
Inasemaje?
Hii hapa imeandikwa ikakauka.
Ehe.
Sinagogi wanasema maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ehe, Mpe maiki rafiki.
Sijui kama ameona.
Ndugu yangu, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Bwana.
Roho wa Bwana anaweza danganya?
Hawezi.
Hawezi danganya. Roho wa Bwana amewafunulia waliotafsiri kitabu cha Biblia, sawa?
Kweli.
Akawaambia sinagogi maana yake ni nini? Angalia mara ya pili ama uvae miwani ya mbao.
Nasema
Imesema ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Very good. Uyahudi ni dini ama ni kabila? Kijana wacha maringo, Uyahudi ni kabila ama ni dini?
Sijui, niambie.
Uyahudi ni kabila, sawa? Leo Yesu alikuwa ni kabila gani? Myahudi ama mzungu?
Yahudi.
Very good. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi leo akiingia kanisani atakuwa Muislamu ama Mkristo?